Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya fiqhi kitabu cha Risalatul Jamia, tumefika katika mlango wa saum. Mwenye kitabu asema wa amma saumu, ama saumu, wa huwa thalithu min arkani lislam, nao saumu ni nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu. Fahuwa, nayo saumu, imsaku ma'rufin ma'rufun, ni kujizuia kwa namna inayojulikana, namna ambayo kwamba ni maarufu, ala wajhin makhsusin, juu ya njia ama juu ya sampuli ambazo kwamba ni makhsusi. Saum ni maarufu kwa mtu yoyote, kumwambia saum ni kujizuilia, lakini kuna kujizuilia yenyewe ni njia zake maalum na vitu vyake maalum. Minhu, miongoni mwa njia za kufungia, aniyatu likulli yaumin, ni kutia nia kwa kila siku kabla haujafanya amali yoyote. Mtume atuambia innamal a'malu binniyat, hakika amali inazingatiwa na nia. Kabla hujafanya, kwanza angalia nia yako, unafanya kwa ajili gani? Unafanya kwa sababu gani? Je, unafanya kwa ajili ya Allah? Je, unafanya kwa ajili ya watu? Je, nia ndio itafanya amali yako ikubaliwe ama amali kama ile iregeshwe. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ya kwanza, nguzo za kwanza za saumu ni aniyatu likulli yaumin, ni kutia nia katika kila usiku. Na tunasema nia ni mawazo ambayo kwamba utayapitisha moyoni. Nia atalaffudhu biha sunna ni katika mlango wa ihram ya hija peke yake. Katika hija kuhirimia ndio ni sunna, Mtume alitamka, lakini katika amali zingine ni upitishe tu moyoni kwa ile lugha ambayo kwamba unatumia wewe, si lazima Kiarabu. Watabituha min al-laili, na nia yenyewe takana uitie kuanza usiku, ulale nayo kabla ya kutokeza alfajiri, kuanza muda wa saumu, uwe kuna nia hata kama kwa dakika 5 kabla kufunga saumu. Mfano inaanza saa 11, wewe saa 11 kasoro dakika 5 ndio katia nia, ile saumu yako itakubaliwa. Lakini mpaka saa 11 imefika ndio unatia nia na wakati wa saumu ushaanza, saumu kama ile itakuwa lazima ufunge kama ni saumu ya Ramadhani, kisha saumu kama ile utailipa sababu hakuitilia nia. Wal imsaku, na miongoni mwa njia zake ni kujizuia anil mufattirati, na zenye kufunguza saumu, min at-ta'ami, kama na chakula. Mama ambaye anakufanya wewe ufungue saumu ni kula, washarabi, na vinywaji, yani kunwa kitu, waljimai, na kuundama, kustarehe na mkeo ama na mwanamke, walistimnau bimubasharatin, walistimnai, na kujitoza manii, bimubasharatin, kwa kukumbatiana ama kutumia kwa mkono, yani ukafanya mambo ambayo kwamba unajua haya nikiyafanya yatanifanya mimi nitoke na manii, ukayafanya, somo yako kama ile inakuwa imeharibika. Walistiqaati, na kujitapisha, bil ikhtiyari, kwa khiari. Kujitapisha si lazima kutia vidole mdomoni ndio utapika. Unajua mimi nikisikia harufu fulani yanitapisha, ukaenda kusudi kuisikiliza. Unajua mahali fulani kuna harufu ambayo kwamba mimi nikipita pale ama kuna fukulio shimo la choo nikipita nitatapika, na iko ndia nyingine, ukaenda kupita kusudi pale, ama hakuna ndia nyingine, lakini hauna dharura ya kupita, sio la kwamba ni lazima mpaka upite tu, unaweza kuendelea na shughuli zako mpaka ile kazi ikaisha, ukaenda ukapita, saumu kama ile itakuwa ukatapika, kisha saumu kama ile itakuwa imebatilika. Wa min tamami saumi, na miongoni mwa mambo yanayotimiza saumu na kufanya saumu yako kutimia, kaful jawarihi, ni kuziwia viungo, amma yakrahu Allahu ta'ala, kwa mambo ambayo kwamba yachukia Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba inafanya saumu yako itimie, thawabu zake ziwe kamili, ni kuepuka amma yakrahu, ni kaful jawarih, ni kuvizuia viungo vyako, amma yakrahu Allahu ta'ala, kwa katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ayatukia, min al-a'dha'i sab'ati, na viungo saba, al-ati dhikruha, ambayo kwamba itakuja mtajo wake. Somo yako kutimia, thawabu zako kupata kamili, ni uweze kujizuia viungo vyako saba kutokana na madhambi ambayo kwamba mambo ambayo kwamba anamchukiza Mwenyezi Mungu. Viungo saba vyenyewe ni mikono, miguu, mato, pua na mdomo na masikio. Na nyuma mbele huko inshallah anasema kwenye kitabu al-ati dhikruha, ambapo kwamba itakuja kubainishwa na kuelezewa Kila kimoja na mambo ambayo kwamba hayafai. Fa fil hadithi, imepokewa katika hadithi, khamsun, mambo matano, yuftirna saima, yamfunguza mtu ambaye amefunga. Kwanza alkadhibu, urongo, walghibati na walghibatu na kusengenya, walghibatu na kusengenya, wanamimatu na kugombanisha watu kwa maneno ya huyu mpelekee huyu, maneno ya huyu mpelekee hii, ama wengine anaita kutongoleza, kutia fitna baina ya watu wawili. Walyaminu alkadhibatu, na yamini la urongo, kuapa maapo ambayo kwamba ni urongo, waapa billahi tallahi mimi sikufanya, billahi tallahi umefanya, na unajua lile kitu ni cha urongo, wewe hukufanya wala mtu hakufanya, lakini ukaapa na unajua ni urongo. Mambo kama haya ama yamini kama hilo linapomosha somo yako. Wanazuoni akasema la pomosha thawabu za saumu, wala si kwamba ile saumu utalipa. Saumu uko nayo kama matano, lakini thawabu za saumu yako zinakuwa haziko kamili. Wanadhuru bishahwatin, na kuangalia kwa matamanio, kumwangalia mwanamke kwa matamanio, kuangalia mwanamke, kumwangalia mwanamume kwa matamanio inaharibu saumu. Wa min tamami saumi, na miongoni mwa kutimia saumu, tahari al-iftari ala halali, ni kuiandalia futari juu ya chakula cha halali. Uandae futari yako, tafute futari yako kwa njia ya halali. Wa adamu al-istikthari min al-akli, na kukosa kufanya wingi wa kula. Ukifungua na chakula cha haramu, saumu yako iko pale pale, saumu yako imesihi, lakini inakosa fadhila, zile fadhila ambazo kwamba ni kubwa, sababu umeingiza ndani yake haramu. Lakini saumu haibatuliki kwa kufungua kwa chakula cha haramu wala kufuturu kwa chakula cha haramu. Saumu yenyewe itakuwa saumu imesihi na wala si lazima kulipa, lakini thawabu itakuwa ndio zinapungua. Wa adamu al-istikthari min al-akli, na kukosa kula sana, kufanya wingi wa kula. Sisi saumu imewekwa kwa ajili ya watu wapunguze kula, kwa ajili ya maida, kinoo cha chakula cha kusagia chakula kipunguze kazi. Lakini sisi tumebadilisha shifti tu, kile chakula cha asubuhi cha mchana tunakula baada ya kufungua, sababu tunapofungua tunafungua mwadhini kwa tende, masambusa, mabajia, sio? Yaani unakuwa uko na stroke fully pale ya zaidi ya chai, sababu chai mtu akila pengine mbajia na mahamri basi na chai. Lakini siku Ramadhani kufungua mwadhini, ile breakfast ambayo unakula kawaida, ile kufungua mwadhini inazidi. Hiyo ni kufungua mwadhini tu. Kisha unaanza kupiga nini magharibi, ukirudi kuna futari sasa. Inashinda chakula cha mchana unapokula. Mchana bado unakula wali tu, lakini siku hiyo utakuja kukuta mahamri, chapati, bajia, kaimati, matobosha, kila sampuli za kula pale. Kisha kuna bembe baada ya tarawehe, utakuja upige bembe. Mara ngapi hiyo? Ya tatu. Kisha kuna nini? Kuna nadaku. Kipindi cha ngapi? Cha nne. Hapo Ramadhani nataka kupunguza kula, sisi tuongeza kipindi kimoja. Na hizo kila kipindi kimoja kwanza unapokula unakula kisasa, tofauti na malanti. Malanti kisha kukupiga chai yako wewe, wasubiri mchana umepata wali msima kitonge cha wali, umekula wasubiri usiku. Kwa siku unakula mara tatu, lakini Ramadhani kwa siku tunakula mara nne na tunakula kula. Kwa hiyo sio lengo la Ramadhani watu kukithirisha kula, bali miongoni mwa saumu kutimia wa adamu istikthari minal akli, ni kufanya uchache wa kula. Wa yambaghi alistiktharu min as-sawm, takana mtu afanye wingi wa kufunga hata siku ambayo kwamba sio Ramadhani. La siyama al-ayyam al-fadilati fadilatu, hasa hasa siku za bora ya Arafa, siku za ayyamul bidhi, Jumatatu na Alhamisi, fi shar'i, ziko siku ambazo kwamba zimetukuzwa katika sheria. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wabillahi tawfiq, na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuwafikia. Inshallah mpaka hapa tumekuwa tutakoma. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi.